My baby, oh, it's night time radio. Big fat on the bed, yo. Let's get it on. I do my thing like a gangster.
And then what?
Make love like a rockstar. You know I'm a hostar.
Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight.
Hold me so tight.
So tight.
Give me bumpy ride. I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight. Give me bumpy ride and make me feel alright. I first love. Yes, I'm feeling this first love. So we're going back to back, not the other room.
So moja kati ya story ambazo zinaendelea kuchukua headlines huko kwenye mtandao wa kijamii ni story ya Harmonize na ABBEY CHARMS. So tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala na wakaachana. Walivyoachana, akadate tena na Poshy Queen, hivyo hivyo baada ya muda kidogo wakaachana. So ikasemekana kwamba anarudiana na Kajala, kukakuwa na speculations kwamba anarudiana na Kajala. Mpaka ikafikia kiwango kwamba Stan Bakora mwenzake na Mwijaku wakamtengenezea mkutano wa maombi, na wakawa wanaeneza habari kwamba Harmonize amerudiana na Kajala, mpaka wakamuorganizia huo mkutano wa maombi, kitu ambacho kilizua purukushani sana. Tuliona Juma Lokole alienda pale kwenye ule mkutano na akazua vurugo, akasema kwamba picha ya Kajala iondolewe, manake walikuwa wametengeneza mpaka bango la Kajala pale na Harmonize. Na Juma Lokole akasema kwamba yeye kama msemaji wa familia ametumwa na Kajala. Kajala amesema kwamba hataki kufanyiwa masihara, asihusishwe kabisa kwenye hilo jambo hilo. So tukaona vurugu pale, Stan Bakora mwisho akapigana na Juma Lokole kwa sababu ya hicho kitendo cha kusema kwamba Harmonize na Kajala watarudiana. Baada ya hapo Harmonize alifanyiwa interview of course, na akaulizwa kuhusu swala hilo, akaulizwa kwamba je, ni ukweli unarudiana na Kajala kama Mwijaku na Stan Bakora walivyosema? Lakini Harmonize alisema kwamba yeye hawezi rudiana na Kajala na hawezi rudiana na ex wake yoyote. So baada ya hapo ikatokea video ya kuonyesha kwamba Harmonize yuko kwenye restaurant na msichana ambaye alikuwa ameonyesha tu mkono wake akimlisha Harmonize. So baada ya hiyo video kuonekana kwenye mtandao wa Instagram, Stan Bakora alienda pale kwenye hiyo video na akacomment kwamba ule mkono ulikuwa ni wa Kajala na Kajala alikuwa anamlisha Harmonize. Kwa hiyo mambo ni ng'ari ng'ari, penzi limerudi kwa Harmonize na Kajala. Pia niliona Mwijaku alicomment the same same akisisitiza kwamba ule mkono ulikuwa ni wa Kajala anamlisha Harmonize. Kwa hiyo wamerudiana, mapenzi yamerudi. So kitendo hicho kusema ukweli kilimkwaza sana Kajala, na alienda pale kwenye Stan Bakora alikuwa amepost, amecomment, na akacomment yeye pia Kajala akamwambia Stan Bakora na kuheshimu sana, lakini uache umaa, akamtukana pale na akamwambia tuendelee kuheshimiana. Yani kitu hicho kilimkwaza sana Kajala na akamuonya Stan Bakora. So baada ya hiyo incident yote ikaja ikasemekana kwamba ule mkono ulikuwa ni wa ABBEY CHARMS, alikuwa anamlisha Harmonize. Ndio zikaja hizo stories za kwamba Harmonize ana date na ABBEY CHARMS, ambapo hapo nyuma kidogo Harmonize alikuwa ametangaza kwamba ama amesema kuwa atadate na katoto kadogo kadogo cha 2000, katoto ambacho katakuwa tofauti sana, yani watu watamshangaa, akimaanisha kwamba siku zote watu wamemzoea ku Harmonize kwamba anapenda watu wenye makalio, yani ana date na watu ambao wamejibeba huku chini, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba this time round watu watashangaa sana. Then After hiyo incident, Harmonize ye mwenyewe wakiwa katika moja ya posti zake kwenye Instagram akaposti hivi akasema, "Nyash is good but brain is better," akimaanisha kwamba makalio ni mazuri, yanavutia, ni matamu, lakini akili ni bora zaidi. Sasa hapo ni baada ya watu kujua kwamba ule mkono ulikuwa ni wa Abby Chams na Abby Chams ndo alikuwa anamlisha, manake Abby Chams pia yeye alipost kwenye Snapchat yake. So watu wakajumlisha moja na moja wakapata mbili. So finally, of course, habari zikaenea kwamba Abby Chams na Harmonize wako kwenye mahusiano na walionekana pia katika date night mahali fulani kulikuwa na party, yani night club, ni kama night club, walikuwa outing pamoja. So watu wakajumlisha pia moja na moja wakajua kwamba Harmonize na Abby Chams wako katika mahusiano. Hata hivyo Harmonize mwenyewe, watu walivyokuwa wanaanza kuzusha purukushani kwenye mitandao wakimdiss Abby, akakuja akawapatia onyo, akawaambia kwamba musimkejeli mke wangu. So yeah, na finally tunavyojua kwamba Abby Chams yeye ni msanii ambaye amekuwa akitembea na mamake, ana familia yake, either dadake ama familia yake, kila mahali anapoenda. So pia hichi kitendo cha kuwa yeye yuko nje na Harmonize usiku na bila company ya mamake ama dadake pia ni kitu ambacho kimetilia, labda kinaongeza ile dhana ya kuwa labda wako pamoja so that they can have a good time together, private time. So yeah, inasemekana kwamba Abby Chams na Harmonize wako kwenye mahusiano. Inaweza kuwa wako kwenye mahusiano ama inaweza kuwa ni project, yani haijajulikana, na of course watu wanangojea kwa hamu na gamu kujua what is going to happen. So kila mtu anangojea. Na hapa ni Abigail Chams na Harmonize wakuwa kwa gari, of course wanaimbiana kwa mahaba. Tunavyoona wanaimbiana kwa mahaba mazito sana. Harmonize anaimba, Abby naye anampokezea. So mambo ni kama hayo. Kwa sasa story ambayo inaendelea ni kwamba Harmonize na Abby Chams wako kwenye mahusiano, lakini hatuna 100% sure because some are saying they are just, it's a project, yani it can never happen, kwa sababu Abby Chams mwenyewe pia kuna interview fulani alifanyiwa akasema kwamba yeye anaweza date na mtu maarufu lakini sio Mtanzania. So I don't know, maybe alibadilisha mawazo, si unajua kukuwa convinced, maybe she was convinced in a one way or another, and then she changed her mind, ama labda kuna kitu aliona kwa Harmonize akafall in love, akaamua wacha nijaribu na Mtanzania. Inaweza kuwa pia ni project. So mambo ni kama hayo. Una maoni gani? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Unaona kama ana date na Harmonize ama ni project? Na vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari nyingi na nyingine. Hii ni Mkaza TV, mimi ni bye bye.